Kama mimi nimekuajiri. Juu hata mimi nimekuwa hapa tangu nikuje, hanko hakijai nipatia pesa. Kimekuwa tu kikini Edmark, naona watu wanaendelea. Mimi maendeleo yangu yenye niko nao ni ya kukoda tu. Kitu ananipatiana ni makaratasi tu. Mwezi ikiisha naona ananipatia tu karatasi. Nimekuwa nikiziweka tu hapa. Juzi tu nimekasirika. Nikakuja nikamwambia go, hapana nipatie pesa. Akidhani ni mchezo, nilikuwa nimeshika mawe. Nipatie pesa anko, usilete comedy hapa kwa pesa. Nikaona anaingia kwa mfuko, nikatulia, nikajua hapa anatoa dhao moja. Kidogo kidogo nikaona ananitolea hiyo karatasi tena. Ananiambia chukua hiyo check. Nikacheck. Kama unaweza unaniambia ni check nini na hii ni karatasi? Hapo ndio alinielezea ati hiyo ati inaitwa check, ati unaweza peleka bank, ati igeuzwe ikue pesa. Wala. Kumbe nimekuwa nikitembea na mapesa kwa koti bila kujua. Nikamuuliza hiyo naweza pata hizo pesa wapi? Akaniambia enda kwa bank. Nayo nikaenda nikitafuta bag, mfuko ya kuweka hizo pesa nikichange. Teke teke kwanza ni kabisa nikageuka. Pesa kwa koti, mapesa nyingi. Hapo ndo nilijua mtu akiwa na pesa nyingi anageukaga danza. Nilianza kutembea hivi. Nikaanza kutembea nikingoja watu waniulize, uko na pesa ngapi? Kuna mtu aliniuliza, nikaamua nitawachokoza hadi waniulize. Huku tu kwa njia, nikapata kimwanaume kimoja hapo kianko hapo. Kilikuwa kinauza samosa. Niko tu hivi, nikapause. Kakiuliza anko ni aje? Poa. Hizo samosa ni moto? Ni moto zote. Uko sure zote ni moto? Akaniambia zote ni moto. Sawa, nilikuwa nataka zile baridi. Nikaendelea. Uchokozi tu. Kufika hapo stage, gari nilikuwa nasimamisha hivi. Hivi na mguu. Brrr, inasimama hapo. Hati tao bao, tao bao. Toka hapo bao ni nini? Nikaingia ndani, si niko na mapesa. Kwanza nilioccupy viti mbili. Moja nikakalia, ingine nikaekelea koti. Mtu akikuja kukalia hiyo namwambia toa ujinga hapa. Huyu ni MCA, huyu ndio Tricky. Ati conductor anakuja ile madharau yao ya kurusha kapesa hivi. Washii kufanyia hivyo. Pesa pesa, akidhani story. Nikamtolea hizo check. Kamwambia pesa utas, omera. Unaona hiyo venye hiyo mkono iko? Sura alinikunjia ilinifanya nikuje hiyo mkono. Juu sio gari ilisimamishwa, mimi ndio nilisimamishwa nje ya hiyo gari. Nikashushwa pa. Hapo ndo nilijua yenyewe mtu ako na mapesa nyingi anashukisha kwa gari akanunue yake. Sikaipata gari na mapesa nyingi. Nikashushwa pa kufika chini mimi sishtuki. Kwambia kwenda bango tuch. Ilibidi niende tu tao Wanyaboro Wanyaboro hadi tao. Wanyaboro hadi tao. Hivi. Hivi hadi nikachange walking style, nikaanza kutembea hivi. Hivi. Kidogo kidogo hivi nikakumbuka pesa iko hii side, nikageuza walking style nikakuwa hivi. Hivi. Hadi nikafika kwa base yetu. Tao kapata wamekaa, MCA leo mbona unatembea hivi? MCA. Kwambia ngoja, mimi kuanzia leo si MCA. Kuanzia leo mimi ni governor. Na ndio ujue ni ukweli, nikaanza appointment, nikaita Katuge, kuja hapa Katuge. Kuanzia leo wewe ni women rep. Na ndio watu waamini, nikamrarua kofi. Pa! Akalia, ai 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 ai. Usicheze na mimi. Geukia mwenzako mwambie Tricky sana. Hapo kwa hiyo rede, mapesa, tukageuka sote tukakuwa VIP. Viti is pesa. Juu niliwabatizo cheki wakakalia. Hapo tukaanza kujiulizana tutaanzisha biashara gani na hizi pesa.
Mungu wetu halali. Tena tukasikia stori za baga. Kasikia mmelisikia huyo mtu alikuwa anaitwa Zuckerberg amekuja huku Nairobi. Ati amekuja kutafutia Facebook black market huku Kenya. Tukajua bas, hiyo ndio biashara utaanzisha. Tukaamua tutamtafuta tumnunulie hiyo Facebook ikuwe yetu. Juu hiyo hatuwezi subuana na makaju nayo. Ushaishikwa na kaju juu ya kutumia Facebook. Kuno tukaanza sasa tukaanza kupanga hii Facebook ikikuwa yetu. Tutaifanyia nini? Kwanza kitu ya kwanza tunatoa watu wote wenye wako kwa hiyo Facebook nje, tunaifuga tuanze kuirenovate. Tukiingia hivi tu kitu ya kwanza ni kukula hizo pork zinakuwaga hapo ndani. Si mchezo. Alafu kuna sheria tukapaga. Ukikuja hapo kuja na jina ya KCPE. Wachana na kuja na majina ati naitwa Sugar Boy, Cute Baby Face. Na tukiangalia sura ni before you are called. Tukimaliza kila kitu sasa, tuende hapo kwa settings, tujiseti hapo. Tujiseti hapo, tukigoja mpange line tuanze kuwa login mmoja mmoja. After kupanga kazi yote, sasa tukasema ni kutafuta huyo baga. Tukatangaza hali ya hatari tao, most wanted baga Nairobi. Tukaanza kumtafuta, tukaanza kwanza ilikuwa saa 8, tukatulia tukasema tugoje saa 11 ndio tukienda kumpata atuuzie hiyo Facebook na bei ya jioni. Tukaanza hiyo Facebook search. Kidogo kidogo hivi Mungu wetu halali, watu taoni wengi. Tukaona mwingine alikuwa amebeba paper bag, tukajua hii ndio Zuckerberg hii. Tukatagiana yeye wase ndio huyu. Sasa kidogo kidogo hivi tukamkuta hapo. Lakini alitulenga kabla tumuongeleshe. Hatujui mbona alilenga friend request yetu. Juu tulikuwa tushafika, lakini sisi ni wabaya, tukaanza kumfollow hapo. Kumfollow hivi kwa kumfollow bila kumwasha, tukaanza kumfollow kidogo kidogo kabla hata tumfikie tukaona ameingia kwa ile ghorofa inaitwa Edem na akafunga mlango. Hivyo ndio alitublock. Bado sijampata. Mkiona mzungu fishi fishi muniambie. Asanteni sana. Asanteni sana.